Swali muulizaji anauliza kwamba katika baadhi ya misiba watu huweka daftari kwa ajili ya kuandika majina ya wale ambao wanatoa mchango, kwamba aliyetoa 500 anaandikwa, aliyetoa. Sasa je, utaratibu huu katika dini yetu ni sahihi au sio sahihi, na njia ipi ni bora katika kutekeleza labda hadithi ya Jabir kwamba wafanyieni watu wa Jabir, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Jabir kwamba wafanyieni watu wa Jabir chakula, sababu Jaafar afwan, chakula kwa sababu wako katika hali ngumu. Na barakallahu fik.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Kawaida ya Waislamu kama amesema Bashir, Mtume kaamrisha kama maiti amefiwa watu, takiwa jirani alete chakula siku tatu, jirani hawapike alete chakula, sio watu wanazima jiko yao wanakuja kula kwa sehemu ya msiba. Mtume amekataza hii chakula, anasema ni haram, haifai. Sasa kama watu hawa wanaandikishana daftari kila mmoja 500, 1000, na huyu mtu amekufa maskini, hata hela ya sanda hana, ya kuchimba kaburi hana, maiti hamna kitu, wanakusanya hivi kwa ajili kustiri maiti hii, na hiyo juzu ni wajibu Muislamu amzike Muislamu mwenzio, hii lazima. Lakini kama hii kila huyu jamaa uwezo ya nini, kila kitu ya kaburi, sanda, mtu akuosha, gharama ya kila kitu yote ipo, lakini wanakusanya hii kwa ajili kuleta mchele na kuleta sio nini watu ale, itaingia katika ile ambayo jirani analeta chakula, wanapika ile watu ale, ile hao asibate shida au mzigo. Lakini kule wanatumia kula mali wa yatima, alafu baada ya msiba kuisha, mama huyu anaenda maskini, watoto wadogo hawa baba wamefariki, hawana kitu kula baada ya siku mbili tatu. Bora hela hii mwachie wao, umeeleweka? Kila mmoja alete chakula yake amsaidie hao watu. Na kila siku mimi nasema sisi maalasaf ila marahima rabbi, tunamheshimu mtu baada ya kufa, wakati yuko hai hatumsaidii. Mtu anawezekana anaumwa, anataka 200,000 ya kufanya operation, sikia anahangaika habati, lakini siku atakufa, Allahu akbar, wanaleta fuso, wengine wanasafirisha peleka mbali, gharama ambayo haina haja. Sasa kama wanakusanya, kifupi jawabu, kwa ajili maslaha wa maiti kumzika yeye au familia yake yatima hawana kitu, inafaa. Kama kwa mambo mengine haifai. Naam.